Kamishna wa kaunti ya Tharaka Nithi, Bwana Wesley Koech, ametaja kuwa matumizi ya pombe haramu na mihadarati katika kaunti hii yamechangia pakubwa visa vya mauaji ambavyo vimeshuhudiwa hivi karibuni.
Nimeenda mikutano kadhaa hapa katika Tharaka Nithi na jambo moja linajitokeza, pombe, mihadarati is still a problem. Wazee na kina mama, umesikia vile vifo ambayo inapatikana hapa kule Tharaka. A retired teacher amekatwa, mpaka leo hatujapata shingo, ingawa tuko na suspect. Siku 3 kabla hiyo tukawa na another case, kijana ameenda amechukua panga kwa mother in law akamkatakata. Wiki iliyopita tulikuwa na mtu ambaye alikuja akakata baba, pia mtu anapika. Hatujai kusikia hasa kama Afrika mahali mtu anakata kata baba yake anapika, ni kitu ambayo inafanyika katika tamaduni ya Kiafrika.
Vilevile ametaja kuwa matumizi ya pombe haramu na mihadarati yamekuwa tishio kwa maendeleo ya jamii.
Pombe inaenda kuwa a threat to our society. Unfortunately, hizi mihadarati na pombe huwa haishiki wajinga, lakini the brightest boy or girl in the society ndio unakuta anaangamizwa na hii ya pombe. Ukikuta ule mwalimu mzuri sana ambaye anajua hesabu ndio unakuta amelala kwa barabara na pombe. Unapata engineer, daktari. So what happens is hii pombe na mihadarati inatatafuta the cream of the society. Ukishamaliza ile cream ya society, society inabaki na nini? Wakati tumemaliza engineers, wakati tumemaliza madaktari, wakati tumemaliza walimu, then tunabaki sasa na wale people who are not productive.
Wakati huo ametoa wito kwa wakazi kuweza kushirikiana ili kukabiliana na hali hiyo.
So even as I task the chief saizi, assistant chief na wazee wa mtaa na viongozi wao wengine, maafisa wa polisi kuhakikisha kwamba tumepigana na hiyo pombe. I also want to call upon the community, wazazi, wazee na kina mama, tuamke, tushikane pamoja, tutoe hii pombe. It is now the only remaining obstacle ya sisi kuweza kuendelea hapa. Pombe haitaisha na chief peke yake, itaisha sisi wote tukiamua.
Nikiripotia Chuka University Radio ni Temerika Baka.